Hili ndio nyomi ambalo lilikuwepo pale Mwembe Yanga, na mpaka sasa hivi utaona semaji ambavyo amepokelewa na kushangiliwa vibaya mno kama ambavyo huwa anasema mwenyewe na namna ambavyo nyomi ilikuwepo. Kwa ufupi nikwambie tu kwamba leo Simba imefanya kitu cha tofauti sana. Kwanza wameshinda bila mashabiki, lakini wao wameendelea kuwa imara kinoma noma. Sasa nataka nikuonyeshe wale washikaji ambao leo wamehusika kufunga magoli ambayo yameweza kuwaweka wanasimba waseme jamani mtatuua na kisukari. Goli la kwanza limefungwa na Kibu Mkandaji, yeye hilo goli lilikuwa ni moja la hatari zaidi. Sasa Kibu hili goli yeye kwa lilivyokuwa, alipewa tu pasi akasema ngoja nigeuke nione inakuwa vipi. Bwana, ikaenda moja kwa moja kwenye nyavu za washikaji zetu wa Arabu ambao inaonekana kabisa joto lilikuwa tayari limewazidia. Kama haitoshi basi shangwe likawa linatokea hapa Mwembe Yanga na washikaji wakavaibu kinoma noma. Kama unavyoona wako wengi bwana, wana Simba wana balaa lao. Lakini muda si mchache pia ukaja kusikia tena goli la pili. Nani huyo? Kipara. Ateba naye ameweza kuingiza goli la pili, goli ambalo lilikuwa limetulia kinoma noma, utulivu wa hali ya juu. Na pale angekuwa tu amepanic kidogo, ungeona namna ambavyo lile goli lingekuwa limeenda hewani na ingekuwa hivyo. Hapa sasa hivi kinachosubiriwa ni hela ya mama, kwa sababu goli mbili tayari zimetimia na Kibu Dennis ameweza kuwakilisha kwenye goli la kwanza na la pili Kipara Ateba ameweza kuwakilisha kinoma noma. Of course, Elie Mpanzu kuna goli amekosa pale, lakini haikuwa bahati, lakini ukiangalia vizuri sosi ya magoli yote mawili ilianzia huku juu kwa Elie Mpanzu, lakini pia Kapombe amekosa goli leo, lakini Ahoua bwana amekosa magoli mengi sana. Nimeona mashabiki wanasema sasa bana ilibidi tuwe na goli 9 bwana, lakini all in all imekuwa hivyo. Lakini naomba tu nikuambie kwamba Simba wanaongoza kundi sasa hivi wakiwa na alama 13, lakini mshikaji ambaye alikuwa anacheza naye leo CS Constantine ana alama 12. Kwa hiyo mshikaji alikuwa anataka tu suluhu, watoke tu sare alafu inakuwa fresh, lakini Simba wamesema hiyo sio michezo yetu kabisa, sisi tunapiga alafu tunaondoka, sio tunaelewana vizuri. Kwa hiyo Simba leo wameondoka na ushindi wa goli 2-0, Kibu Dennis Mkandaji akiwa amekosa goli kama mbili hivi mara baada ya kufungua ukurasa wa magoli. Lakini nimekwambia yote hii ni mipango ya Mungu kama inavyofahamika. So endelea kuhakikisha tu unaendelea kuwa na sisi hapa, tunaendelea kupa updates mbali mbali nyingi za kushato. Nitakuletea hapa video mashabiki wa Simba walivyokuwa wakishangilia goli la pili.